Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia klabu ya Simba, unaweza kaita wekundu wa Msimbazi, ambao wao wamevunja rekodi na kuweka rekodi pia nyingine ambayo kwa sasa vyombo vingi vya habari vinaripoti swala hilo. Hii ni klabu ya Simba, wanasema wenyewe klabu ya Simba. Kabla ya kwenda huko, nikukumbushe unaweza kusubscribe channel ya Real Media popote pale ulipo, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kwa jina la Real Media underscore line, huko ni Instagram, lakini Facebook kwenye page na group utatumia jina la Real Media. Moja kwa moja nisikucheleweshe, tuende kuangazia taarifa hii ya Simba. Leo ni siku kubwa sana kwa wana Simba na M-Bet. Swala kubwa ni kwa nini M-Bet? Sababu kubwa ni wanaweza kukizi mahitaji yetu. Kwa ukubwa wa Simba ni lazima kujihusisha na makampuni ambayo inaongoza kwenye biashara ambayo wanafanya. Mkiangalia takwimu, M-Bet wanaongoza kwa ukubwa Tanzania. Washiriki wote wa Simba kwa sasa wamejitoa kwa sababu tu hii ni mara ya kwanza mdhamini mkubwa anakuwa na senior team pekee. Huku nyuma mdhamini mkuu alikuwa kwa timu zote, lakini sasa timu zingine tunaweza kuzitafutia mdhamini wake. Huyo ni CEO Barbara Gonzalez akizungumzia kuhusiana na hafla hiyo ambayo amekutana katika hoteli ya Johari Rotana Hoteli jijini Dar es Salaam, mitaa ya Posta, kwa ajili ya kuingia mkataba huo na kampuni ya kubeti au ya kubashiri hapa nchini Tanzania, M-Bet. Na hayo ni maneno yake huyu CEO wa Simba Barbara Gonzalez akizungumzia namna ambavyo kwa nini M-Bet imechagua Simba, kwa nini Simba imechagua M-Bet. Kwa hivyo mkataba huo ndivyo wao mambo yalivyokuwa, na ni maneno yake. Sasa ukiachana na yeye Barbara Gonzalez, tunakwenda kutizama pia thamani kamili ya mkataba huo. M-Bet ni kampuni namba moja ya michezo ya kubashiri sasa. Tunashirikiana na klabu namba moja Tanzania. Tunaamini kama M-Bet tukishirikiana na Simba tutajitangaza ndani na nje ya Tanzania. Mwaka wa kwanza tutatoa shilingi bilioni 4 na milioni 670, mwaka wa pili shilingi bilioni 4 na shilingi milioni 925, mwaka wa tatu tutatoa shilingi bilioni 5 na milioni 205, mwaka wa nne tutatoa shilingi bilioni 5 na milioni 514, mwaka wa tano tutatoa shilingi bilioni 5 na milioni 853. Jumla ya bilioni 26 milioni 168 na shilingi 5,000. Mkurugenzi wa masoko wa M-Bet Allen Mushi akizungumzia thamani ya mkataba huo kama ulivyoweza kusikiliza hapo, jumla mkataba huo bilioni 26. Ukiachana na huyo ambaye ni afisa masoko wa kampuni hiyo, mwingine naye huyo anasema kwamba leo ni siku ya kuzungumza fedha. Kampuni kubwa hudhamini klabu kubwa. Sisi Simba ni waungwana, tunawashukuru wadhamini waliopita. Sasa tuko na mdhamini mpya na tunaamini tutafanya kazi kwa karibu. Tunakaribisha makampuni mengine kufanya nayo kazi kwa sababu hii ni klabu ya watu, wasiogope, tuko tayari kufanya kazi nao. M-Bet, mlichotaka mtakipata. Pesa ni nyingi hizi, tumieni hii nafasi kutanua biashara yenu kupitia mashabiki wetu. Mimi sijawahi kuona Simba Day kama hii imeandaliwa ikaandalika. Naona kama siku hazifiki, tuje kwa wingi siku hiyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla, try again kwa jina lingine. Yes, Salim Abdalla, jina lingine try again, akizungumza na yeye. Sasa hapo mambo yakaishia hapo. Shilingi bilioni 26 milioni 168 na shilingi 5,000 ndio thamani kamili ya mkataba huo ambao wameingia kati ya Simba na M-Bet. Kwa hivyo M-Bet sasa ni official partner wa klabu ya Simba na yeye atavaliwa kama unavyoona jezi zao za Simba mwanzoni kabisa, hapo mbele kabisa watavaliwa sehemu ambayo wanavaliwa Sport Pesa, na hiyo ndio mkataba ambao umeingia bilioni 26.1. Ikumbuke tu juzi juzi tumeona pia Simba kwa miaka 5 iliyopita alikuwa na mdhamini Sport Pesa ambaye yeye aliweka pesa, lakini si kiasi cha pesa ambacho kiko kimewekwa hivi sasa. Kwa hivyo unaweza kuona ni ongezeko kubwa sana katika hizo pesa ambazo zimeongezeka. Lakini juzi juzi tumeona pia wapinzani wao Simba Sport Club au si wengine Dar es Salaam Afrika ambao wao pia waliingia mkataba kwa muda wa miaka 3 kwa shilingi bilioni 13. Kwa hivyo kila mwaka wanapata bilioni 4, lakini Simba hapa kuna tofauti, bilioni 26 katika miaka 5.
Kwa hivyo kila mwaka ime thamani yake inapanda kama ulivyoweza kuona hapo mwenyewe nilipokusomea mahesabu hayo. Naweza kurudia tu uweze kuona hesabu kamili ambazo za Simba. Ni kwamba mkataba huu una thamani ya shilingi bilioni 26, bilioni 26 milioni 168 na shilingi 5,000. Hizo ndo thamani kamili za mkataba huo, jumla ya pesa. Narudia, jumla ya pesa ni shilingi bilioni 26 milioni 168 na shilingi 5,000. Hizo ndo pesa, na hiyo idadi hiyo imetajwa na mkurugenzi wa masoko wa M-Bet Allen Mushi. Hizo ndo kiasi kamili cha pesa ambacho kimetajwa kamili ambacho kimeweza kutajwa katika hoteli ya Joana Rotana ambapo wameweza kukutana hawa Simba pamoja na kampuni ya M-Bet, ya kampuni ya kubashiri hapa nchini Tanzania. Sasa ukiachana na hicho alichokisema, lakini pia tutakwenda kutizama, tunarudia tena kuweza kusikiliza kwa makini uweze kuona kama uweze kuona kwanza kiasi cha pesa kamili kilichowekwa kwa mwaka. Mwaka mmoja kwa mwaka mmoja ni shilingi bilioni, huu ni mwaka wa kwanza, shilingi bilioni 4 milioni 670. Huu ni mwaka wa kwanza, kiasi cha pesa ambacho Simba itapokea kwa mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili shilingi bilioni 4 na milioni 925, huo utakuwa ni mwaka wa pili. Mwaka wa tatu Simba itapokea bilioni 5 na milioni 205. Mwaka wa nne Simba itapokea kiasi cha pesa bilioni 5 na milioni 514. Na mwaka wa tano ambao ndio utakuwa mwaka wa mwisho wa mkataba huo, Simba itapokea kitita cha shilingi bilioni 5 milioni 853. Hizo ndo pesa taslimu ambazo watapokea katika mgawanyo huo kwa kila mwaka. Kwa hivyo unaweza kuona hii ni rekodi haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania. Hatujawahi kuona klabu ikiingia mkataba wenye thamani kama huo. Mara ya mwisho tumeona Dar es Salaam Africa ambao wameingia na SportPesa bilioni 13 katika miaka mitatu, ambapo kwa mwaka walikuwa wanaingiza bilioni 4, kitu kama hicho. Lakini sasa Simba wenyewe wana tofauti, mwaka mmoja tu nusu bilioni 5, yani kasoro kidogo tu, kasoro milioni 300 ifike bilioni 5. Lakini mwaka wa pili tayari unaweza kuona hapo, yani bilioni 5 kasoro milioni 75, tayari inakuwa inafika bilioni 5. Lakini mwaka wa tatu unaweza kuona tayari ni bilioni 5 na point. Na hizo point ni pesa nyingi tu, milioni 205. Lakini mwaka wa nne pia utaona pia bilioni 5, bilioni 6 kasoro hapo unaona. Lakini mwaka wa tano pia nayo bilioni 6 kasoro milioni kadhaa hapo kama unavyoweza kuona. Kwa hivyo ni mkataba mkubwa, mkataba wenye thamani. Wao wanasema klabu kubwa, mdhamini mkubwa, kampuni kubwa, klabu kubwa, na ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo Simba sasa rasmi ameingia mkataba huo. Kwa sasa sisi kama Real Media tuna cha ziada, tusubiri kuona nini kitajiri baada ya makubaliano hayo. Je, kutakuwa na mabadiliko yoyote? Na tutaona impact yake baada ya M-Bet kudhamini klabu ya Simba. Kwa sasa bye bye.